Mwanafamilia wa Mbayu TV, nipo hapa kukujuza kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu amesisitiza kuwa uchaguzi hauwezi kufanyika bila kufanyika mabadiliko ya msingi kwenye mfumo wa uchaguzi wa Tanzania. Akizungumza katika mkutano kati ya Chadema na Jukwaa la Wahariri TEF uliofanyika makao makuu ya chama hicho, Lissu amesema hoja yao si kuhususia uchaguzi bali kuhakikisha kwamba uchaguzi hauwezi kufanyika bila mabadiliko yanayohitajika, ambapo namnukuu kidogo akisema, lugha yetu ni bayana, hatusemi hatushiriki uchaguzi, tunasema uchaguzi hautafanyika na tutahakikisha hilo linatimia kwa nguvu ya umma. Hilo ameweza kulisema Tundu Antipas Lissu. Kwa mujibu wa Lissu, kila tume ya mabadiliko ya katiba iliyowahi kuundwa, ikiwa ni pamoja na tume ya Jaji Warioba, ilipendekeza mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, jambo linaloonyesha kuwa mfumo uliopo ni una matatizo makubwa. Lissu amedai kuwa mfumo wa sasa umejengwa ili kumwezesha rais kudhibiti chaguzi zote kutoka juu hadi chini kwa manufaa ya chama tawala, na amesema Chadema inatarajia kutumia nguvu ya umma kuzuia uchaguzi endapo mabadiliko ya msingi hayatafanyika. Lissu ametoa wito kwa Watanzania kuungana ili kuhakikisha uchaguzi hauendi mbele bila marekebisho ya haki. Tuweze kumsikiliza Tundu Antipas Lissu hapa wakati akizungumza na Jukwaa la Wahariri nchini TEF. Huyu hapa Lissu, tuanze tumsikilize tuone anasemaje.
Tumesema sio hatutasusia uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Lugha ni sio kususia uchaguzi, lugha ni kuzuia uchaguzi. Kwa absolutely clear. Na tumesema tutazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma. Tutawaalika Watanzania wahakikishe uchaguzi huu haufanyiki. Hatujarembaremba hapo. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sio bila mabadiliko hatutashiriki uchaguzi. Hiyo sio lugha yetu. Lugha yetu ni bila mabadiliko uchaguzi hautafanyika. Hiyo lengo letu. Sasa ni kwa nini hii lugha mbona kali sana? Ni kwa nini? Mfumo wetu wa uchaguzi una shida gani? Na kwa nini hawa wazee niliowataja ambao wamependekeza ubadilishwe, kwa nini wamependekeza hivyo? Una shida gani? Shida ya kwanza kabisa, mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa rais. Ni mfumo ambao unadhibitiwa kutoka juu mpaka chini na rais. Na mnafahamu rais wa nchi hii ni mwenyekiti wa CCM. Kwa sababu ni mfumo wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM, marais wa CCM wametumia udhibiti wao wa mfumo wa uchaguzi kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani kwa njia zozote nyingi haramu, kwa njia nyingi haramu. Sasa mimi natumia maneno makali, lakini naomba ni ya justify. Kwenye ripoti ya tume ya Warioba ya mwaka 2013, katika juzuu 11 za ripoti ile, watu wengi huwa tunaenda kwenye rasimu, hatuendi kwenye kilichozalisha hiyo rasimu. Hiyo rasimu imezalishwa na juzuu zingine 10. Sasa katika juzuu mojawapo kati ya hizo 11 kuna juzuu inayoitwa utafiti wa masuala mbalimbali ya kikatiba. Kwenye huo utafiti uliofanywa na wataalamu wa tume ya Warioba, walifanya utafiti juu ya mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake. Sasa kwenye swala hili la udhibiti wa rais, tume ya Warioba ilizungumza sana.
Wa uchaguzi na matatizo yake. Sasa kwenye swala hili la udhibiti wa rais, Tume ya Warioba ilizungumza sana na ilizungumza kwa maneno makali ajabu. Ilisema kwa mfano kwamba haiwezekani kwa rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM awe na uwezo wa kuteua makamishna na wenyeviti wa tume wote, awe na uwezo wa kuteua mkurugenzi wa uchaguzi. Yeye huo hicho ulichokisema kimekuwepo tangu mwaka 90, kwamba anapendekezwa na tume ni habari ya mwaka 90, sio 2004 na 24. Kaka Leo. Haiwezekani mwenyekiti ambaye ni rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ateue tume, mwenyekiti wake, makamu wake, wajumbe wake, mkurugenzi wa uchaguzi. Rais huyo huyo ateue wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi wa uchaguzi, halafu rais huyo huyo ndiye anayesimamia watumishi wote wa umma nchini.
Basi na shaka umeweza kumsikiliza vyema kabisa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu wakati akibainisha swala hilo namna gani wao hiyo ajenda ya no reform no election itaweza kufanikiwa. Ameweza kusema kwamba watakwenda kuongea na kuzungumza na kuwashawishi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze kususia kushiriki uchaguzi. Swali ni je, swala hili linaweza kuwezekana? Tuandikie hapo maoni yako, itakuwa inapendeza zaidi. Bwana, hii ni Mbayu TV na kukumbusha kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na pale Instagram tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, huko pia tufuate, tuna mengi ya kukujuza. Nite David Edward.